Kitengo cha utafiti wa bahari, mazingira na maliasili kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kimefanya ziara ya kuzindua mradi wa Himili Pamoja kisiwani Tumbatu. Akizungumza mara baada ya ziara hiyo huko Mkokotoni, wilaya Kaskazini A, Ndugu Mary Mtumwa Hatibu ambaye ni mkuu wa kitengo cha utafiti wa bahari, mazingira na maliasili kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ameeleza lengo la mradi huo wa utafiti pamoja na kuona ni juhudi gani jamii inachukua kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tupo hapa leo Tumbatu kwa ajili ya kuzindua mradi wetu wa Himili Pamoja Gender Encounter to Climate Change Tanzania ambao unafanywa pamoja kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Copenhagen na Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA. Lengo la utafiti na mradi kwa ujumla, kwanza ni kuibua changamoto mbalimbali ambazo jamii zetu hasa za mwambao zinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na baada ya kuibua changamoto hizo ili kuona ni masuluhisho gani hasa ambayo yanaendana sambamba na maisha yao yalivyo. Na ndio maana tunahitaji kuona kwa upande wa jamii, lakini vile vile na kwa upande wa serikali ni juhudi gani zinafanyika katika kutatua changamoto hizi.
Nao wahadhiri wasaidizi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ambao pia ni wanafunzi wa mradi huo, Bi Aziza Hilali Mfaume na Bi Arabu Haji Mwadini wamesema baada ya kukamilika kwa utafiti huo watakuwa wamejifunza na kufahamu ni kwa kiasi gani mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyowaathiri wananchi na serikali kwa ujumla, na wao watakuwa mabalozi wazuri mara baada ya kujifunza kupitia utafiti huo.
Mimi ni mwanafunzi, lakini matarajio yangu baada ya kukamilika kwa huu mradi, kwanza kabisa nitakuwa na uelewa mpana kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Nategemea nitakuwa ni mmoja wa wataalamu wa kuwashauri wanakijiji nini wafanye katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye shughuli zao wanazozifanya za kila siku.
Matarajio yangu ni kuweza kukamilisha utafiti wangu na kuweza kuhitimu hii katika mabadiliko ya tabia nchi na hasa kuangalia masuala ya jinsia, yaani vipi wanawake na wanaume wanaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika shughuli zao za maisha.
Awali katibu tawala wa wilaya ndogo kisiwani Tumbatu, Hatibu Habibu Ali akiwakaribisha watafiti hao amewashukuru kwa kuichagua Tumbatu kuwa ni sehemu ya utafiti wao na kuwaahidi kuwapa mashirikiano mazuri kwa muda wote watakaokuwa kisiwani humo wakati wa utafiti huo. Utafiti huo unafanywa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ufadhili wa Chuo Kikuu cha Copenhagen kutoka nchini Denmark unaotarajiwa kufanyika kwenye wilaya mbili kwa upande wa Unguja, wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Kusini Unguja.